Mwana michezo, karibu sana kwenye kujuzana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kwelikweli kunako medani za kimichezo, ambapo tunaketi pamoja, lakini pia tunazimulika kwa undani zaidi habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kwelikweli kunako medani za kimichezo. Tunaketi pamoja, lakini pia tunazimulika kiundani zaidi habari za kimichezo. Hii ni Sports HQ moja kwa moja, ninachokusihi endelea ku turn on notifications, lakini pia subscribe, lakini pia uweze pia kuwa hapo kwenye familia hii ya kimichezo kwa ajili ya kujuzana habari mbalimbali za kimichezo kama ilivyo ada. Moja kwa moja tunatua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo yapo mengi kwelikweli yanayozidi pia kushika kasi kama ilivyo kawaida, ambapo Simba imelazimika kurudisha hesabu zake kumsajili kipa mpya wa kigeni mara baada ya kuthibitika muda ambao kipa namba moja Aishi Salum Manula atakaa nje ya uwanja. Manula ambaye ataweza kuicheza Simba kabla ya Novemba mwaka huu kufuatia kuuguza jeraha alilonalo akiwa ametoka kufanyia upasuaji mnamo siku chache zilizopita nchini Afrika ya Kusini. Na Simba imeona baada ya kuthibitika kwa hilo, haraka wanatakiwa pia kuanza kuhakikisha kwamba wanasaka kipa mpya, maana kipa wa maana atakayetangulia kuanza msimu kama kipa wao namba moja. Na mabosi wa klabu ya Simba wamekwisha rudi sokoni kwa haraka kuendelea na mchakato huo wa kumsaka kipa mpya haraka ambaye atakuja kusaidiana na kipa wao namba moja Ali Salim. Na Simba haitakuwa na kipa wao namba mbili mara baada ya Beno David Kakolanya ambaye tayari amekwisha malizana na kikosi cha Singida Fountain Gate FC alikosaini mkataba wa miaka 2 kitambo. Lakini pia kipa ambaye anahusishwa zaidi sana kutoa ndani ya klabu ya Simba ni goalkeeper huyu kutoka taifa la Brazil, ambapo msimu unaokuja pale ndani ya klabu ya Simba inawezekana pia tukamshuhudia chuma cha Brazil kikikaa kwenye milingoti mitatu. Si mwingine ni Kaik Luis Santos, ambapo ana umri wa miaka 25 na kama mipango itaenda sawa basi kipa huyo ndiye atakayechukua nafasi ya Aishi Salum Manula ambaye vipimo vinaonyesha kwamba atachelewa kurejea uwanjani. Na Santos ambaye alikuwa ni kipa namba moja kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 under 20 ya Brazil mnamo mwaka 2016 na mwaka 2017. Na kumbuka kwamba kikosi hichi kilikuwa na wachezaji kadha kadha akiwemo Richarlison ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya Tottenham Hotspur. Hivyo ni moja kati ya kipa ambaye atakuja pia kuongeza kitu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye eneo zima la goalkeeping mara baada ya Aishi Manula ambaye yuko nje uwanja kwa hivi sasa, lakini pia Beno David Kakolanya ambaye yeye ametimka zake na kuelekea kwenye kikosi cha Singida Fountain. Lakini pia kocha Roberto Oliveira Robertinho amewaambia pia mabosi wa klabu ya Simba anahitaji pia haraka kipa mpya ambaye kutokana na ripoti ya Manula sambamba na mabeki wawili wakati huku majina yaliyotajwa ni Fabian Mutombora, lakini pia Alfred Masum na Mudekereza, lakini pia ambaye alikuwa anaidakia, ambaye kwa sasa anaidakia kikosi cha Vipers Sports Club ya Uganda na timu pia ambaye alishai kuifundisha kabla ya kocha huyo kuja kuifundisha klabu ya Simba. Mbali na makipa hao pia inaelezwa kwamba mabosi wa klabu ya Simba wanataraji jina lingine kutoka Zambia ambaye hata hivyo hajatajwa wala hajafahamika timu ambayo inaichezea kwa sasa. Na Simba pia inataka beki wawili kuchukua nafasi ya Joash Onyango Acheng pamoja na Mohamed Tara ambaye tayari wamekwisha pewa mkono wa thank you ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hiyo ni taarifa kuhusiana na suala zima la usajili, ambapo timu ya Simba pia inahakikisha kwamba inaendelea pia kuboresha kikosi chake kwa ajili ya msimu unaokuja, msimu wa 2023 2024, ambapo Simba itakuwa na michuano kadha kadha inahakikisha kwamba inatetea, ikiwemo ligi kuu ya soka Tanzania Bara, lakini pia FA ambapo kwa miaka 2 mfululizo imeshindwa pia kutoa taji lolote. Lakini pia kunako medani za kimataifa ambapo Simba itakuwa ina michuano kadha kadha ambapo itakuwa inachuana, ikiwemo ni michuano ya Champions League, lakini pia michuano mipya barani Afrika nikimaanisha CAF Super League ambapo yanataraji pia kuanza mnamo mwezi Oktoba ama mwezi Novemba, ambapo Simba itakuwa na mtihani kwelikweli wa kuhakikisha kwamba inafanya vizuri kunako michuano hiyo mikubwa barani Afrika moja kwa moja. Na hiyo ni taarifa ambapo ni kuhusiana pia na swala zima la usajili ambapo Simba inahakikisha kwamba inapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inaendelea pia kufanya vizuri kunako medani za kimataifa kwa kuwaleta wachezaji ambao wanatija, lakini pia ni wachezaji ambao wanahitajika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo tutaraji pia sajili kadha kadha zikiendelea kushuka moja kwa moja. Hizi ni tetesi, lakini pia endelea kusubscribe moja kwa moja hapa hapa kunako Sports HQ, kunako kujuzana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo kama ilivyo ada. Kwa hiyo hapa nakupatia pia fursa ya kufahamu habari mbalimbali, lakini pia update mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya sajili mbalimbali ambazo zinazidi pia kushika kasi kunako medani za kimichezo kitaifa ambapo yapo.